Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Nipende nikwambia kwamba klabu ya Young African wakati wakiendelea kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021 wameendelea kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wakiwemo wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Huyu anaitwa Farid Musa. Nadhani hii habari nimekuletea siku ya leo masaa kadhaa ambayo imepita, nikikwambia kwamba huenda Farid Musa akasainiwa ndani ya klabu ya Young African, ambapo yalikuwepo mazungumzo kati ya Farid Musa lakini pia na wana Jangwani, nikimaanisha klabu ya Young African. Rasmi kupitia akaunti yao ya Instagram, account ambayo ni official kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wote ambao wanasajiliwa ndani ya klabu hiyo kwa msimu huu 2020 2021, wamemtambulisha rasmi Farid Musa kama mchezaji wao ambaye atawatumikia kwa misimu miwili, nikimaanisha kandarasi ya miaka 2. Atasalia ndani ya klabu hiyo kwa mwaka huu 2020 hadi mwaka 2022. Farid Musa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatumikia timu ya taifa ya Tanzania, nikimaanisha Taifa Stars, lakini kabla ya kujiunga na klabu ya Young African siku ya leo alikuwa akitumikia klabu za huko nchini Hispania na amejiunga rasmi na wana Jangwani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana na wameonyesha nia ya kuitaka klabu ya Young African mara baada ya pale kumaliza mkataba wake ndani ya nchi ya Hispania, ndipo akaamua atue hapa Tanzania kwa ajili ya kusaini ndani ya klabu hiyo, klabu ya Young African. Miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji wanaotegemewa sana kwenye kikosi cha Taifa Stars ni Farid Musa. So amejiunga na klabu ya Young African kwa kandarasi ya miaka 2, jambo ambalo nilikuletea before, watu wakasema huenda wewe mtangazaji unadanganya. Nadhani tutaendelea kuaminiana kwenye habari za michezo kwa sababu kila mchezaji ambaye tunakutajia kwenye tetesi lazima asainiwe ndani ya klabu ya Young African. Tulikuletea taarifa kuhusu Sogne Yakub, mchezaji ambaye anatokea nchi ya Burkina Faso ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Asante Kotoko, hatimaye naye akawa amejiunga na klabu ya Young African siku ya jana akatambulishwa rasmi. Tukakuletea habari kuhusiana na wachezaji wengine, tumeona tayari washasainiwa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo endelea kuamini Bongo One Media kwa habari za michezo na ripoti zote ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hatimaye Farid Mustafa amejiunga na klabu ya Young African kwa kandarasi ya miaka 2. Je, una lipi la kuzungumzia mara baada ya mchezaji ambaye aliondoka Spain na kutua Tanzania? Je, huenda kiwango chake kimeshuka? Na kama kiwango kimeshuka ndio maana hakuendelea kule nchi ya Spain, na kwa nini amerudi hapa Tanzania? Je, unahisi ataweza kufanya vizuri zaidi kwa ligi ya Tanzania ambayo ni ligi ya Vodacom ambayo iko kasi sana, na ukiangalia msimu huu 2020 2021 inaweza ikawa kasi zaidi kuliko msimu wa 2019 2020. Unaweza ukachangia maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante, niseme see you next, bye bye.